Ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida moja mbili tatu pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia kwa kina baba. Kina baba unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana. Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidigitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.
Mara mwisho kupima damu alikuwa na damu 7, lakini baada ya kunywa uji nimempeleka sasa na damu 10. Wameniambia ni damu nzuri japo haijaongezeka sana, lakini wameniambia niendelee kumpa kwa sababu alikuwa amenishauri kwamba niwe nampa maini, nyama nyekundu na samaki. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo nami nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida. Na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla, nikajikuta narudia hedhi mara ya pili.